Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa, Jumapili nyingine ya kuendelea na somo letu ambalo ni refu sana tangu tumeanza, na somo hili hasa linahusu kuijua lugha ya Mungu. Tunaposema kuijua lugha ya Mungu, na maana kuijua lugha ya Biblia, maana Mungu anasema na watu wake kupitia Biblia. Na kwa kukosa kuijua lugha ya Mungu tumefanya makosa mengi. Tumefanya vitu ambavyo Mungu hakusema. Kwa mawiki kadhaa au miezi kama miwili iliyopita nimekuwa nikizungumza sana juu ya kanuni moja ya kitabu cha Ufunuo, kwamba hakitabiri, kinafunua yale yaliyopo tunayopaswa kuyafanya sasa. Kabla ya kitabu cha Ufunuo nilikuwa na kanuni nyingine ya manabii wakuu, kujua ujumbe wa manabii wakuu ni nini, ni upi, unahusu nini, na ujumbe wa manabii wadogo ni wa namna gani na unahusu wakati gani, na kanuni ya mtiririko wa Biblia na mtiririko wa habari, vitu ambavyo tuliviona kwa kukosa kuvielewa vimesababisha mafundisho mengi kwenda kinyume au tofauti na Mungu alivyokusudia katika neno lake. Leo baada ya kuacha ile kanuni ya kuzungumzia kitabu cha Ufunuo, ingawa kuna sura nyingi zimebaki, lakini nilikuwa nataka kukujulisha msikilizaji ujue kitabu cha Ufunuo kinavyotumika. Nimepitia sura kama 10 hivi ndani ya kitabu cha Ufunuo ili kukudhihirisha, na sura nyingine zimebaki kama utahitaji kujua na kuelewa zaidi. Leo nizungumzie kanuni nyingine ambayo imekuwa ikisumbua. Kuna kanuni ya matumizi ya lugha au kanuni ya kisarufi. Kanuni ya matumizi ya lugha au kanuni ya kisarufi. Kwa mfano ninakwenda nitasoma juu ya maneno yanavyotumika kuhusu manabii. Kabla ya yote nitakwenda kusoma kitabu cha Yeremia, sura ya 14. Nitasoma Yeremia, nitaanzia hapo sura ya 14. Katika Yeremia sura ya 14, Yeremia 14 mstari wa 11 na 10 mpaka 16. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazikubali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hawataona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Ndipo Bwana kaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mstari wa 16 unasema, na watu hao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika wao na wake zao na wana wao na binti zao, Maana nitamwaga uovu wao wenyewe juu yao. Hapa nimeanza na maneno ya nabii Isaya, nabii Yeremia. Jambo moja kubwa ambalo manabii waliopo katika Biblia walifanya kazi kubwa sana na walikutana na changamoto kubwa sana. Ukiangalia nabii Isaya, ukimwangalia nabii Yeremia, nabii Ezekieli, ukiangalia akina nabii Elia, nabii Elisha na manabii wengine, changamoto kubwa ya manabii ilikuwa ni mashindano, changamoto ya kupambana na manabii wa uongo. Elia alipambana na manabii wa uongo 450. Ezekieli alipambana na manabii wengi. Yeremia alipambana na manabii wengi, na taifa liliangamizwa kwa sababu ya manabii. Mungu akisema na mnabii wake jambo hili, wanatokea manabii wengine wanasema tofauti. Na kwa kawaida manabii wa uongo walikuwa wengi kuliko manabii wa kweli, na watu walipenda kuwasikiliza manabii walio wengi ambao walikuwa ni wa uongo. Manabii wa kweli hawakusikilizwa mpaka taifa lilipoangamia. Katika andiko tulilolisoma, Yeremia amepambana na changamoto. Mungu amemwambia Yeremia alionye taifa la Yuda litubu dhambi zao, lisiende utumwani Babeli, vinginevyo watapata shida, watapigwa, wataumizwa, wataangamizwa kwa hasira ya Bwana. Manabii walio wengi walikuwa wanawaambia Yuda kwamba Mungu anasema mtapata amani, hamtapata njaa, hamtapata vita, hamtaangamia kwa upanga. Mungu anawawazia mema. Mungu alipomwambia Yeremia kwamba watu hawa nitawaangamiza, Yeremia alishangaa, alisikitika, alisema, Bwana, mbona wameambiwa na manabii kwamba wewe hutafanya mabaya haya juu yao? Mungu anasema, Yeremia, manabii hao sikuwatuma, wanatabiri uongo kwa mawazo yao wenyewe, tena wanafanya uaguzi. Kwa nini Mungu anawakataa? Anasema sikuwatuma. Na hao waliowasikia, waliosikiliza unabii wa watu hao wataangamia, wataangamia bila huruma, maana wamewasikiliza manabii wa uongo. Na watu hawawezi kujua nabii wa uongo ni yupi, nabii wa kweli ni yupi. Ukisoma kitabu cha Yeremia chote, Yeremia anapambana na manabii wa uongo, akisema hivi na wao wanasema, na Mungu anamsisitizia Yeremia kila mahali kwamba sikuwatuma, wanatabiri maono yao na ndoto zao na mawazo yao na uaguzi wao. Kwa nini? Kanuni ya Mungu ni hii. Tunaposema unabii, maana yake nini? Unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Mungu anampa mtu unabii wa mambo yajayo kuhusu mpango wake, kuhusu maono yake, kuhusu makusudio anayokwenda kuyafanya. Ndio maana ya unabii. Ni ujumbe utokao kwa Mungu unamwendea mwanadamu awajulishe watu wake mambo yanayohusu mpango wake, yanayohusu kazi yake, makusudi yake. Mungu ndivyo alivyo, ndiyo maana ya unabii, ndivyo alivyosema na manabii wote katika Agano la Kale. Sasa walikuwepo watu ambao walikuwa wanatoa ujumbe wa kuwafurahisha watu, wa kuwaridhisha watu, kuwapendezesha watu, watu wafurahi, watu wawapende. Mungu hana kusudi hilo. Mungu anaeleza mpango wake juu ya kazi yake, juu ya mipango na malengo yake anayokwenda kuyafanya. Leo tunashuhudia manabii ambao ni manabii wanazungumza habari za watu, wanatabiri habari za watu, habari za mafanikio ya mtu. Mungu hawezi kumtuma nabii aje azungumze habari za mafanikio ya mtu. Mungu anatuma nabii kuwaeleza watu mpango wake juu ya taifa, juu ya nchi, juu ya kanisa.
Mungu hashughuliki na unabii wa watu, unabii wa kuzungumza habari za mtu, habari za watu. Ni maono ya kuwafurahisha watu. Mungu hawezi kutoa ujumbe huo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yeremia, hata kwa Ezekieli, hata kwa Isaya, hata kwa ajili ya kina Eliya. Ujumbe wa Mungu, unabii ni kutoa ujumbe wa mpango wa Mungu, watu wajue nini kinakwenda kutokea, Mungu ana mawazo gani juu ya kazi yake, kama inakwenda vizuri, kama ni maonyo ili watu warudi wajirekebishe, ili waingie katika mstari, kazi ya Mungu iende mbele. Kama ni kuwatia moyo, kama ni kuwarudisha warejee katika njia ya Bwana, kuwaonya kanisa, taifa. Mungu hashughuliki na unabii kuwainua manabii wazungumze mambo, watabiri mambo ya mtu, badala ya kazi ya Mungu, badala ya mpango wa Mungu. Walioshughulika na mambo ya watu waliitwa waaguzi. Tumesoma hapa. Mungu anasema sikuwatuma, ni uaguzi. Wanaozungumza habari hawa si manabii. Ndivyo ilivyo. Unataka nikuonyeshe tena jambo lingine? Katika Yeremia 23 mstari wa 21, katika Yeremia 23 mstari wa 21 tunaona tena jambo lingine. 23:21 kuna maneno yanasema hivi: mimi sikuwatuma, maana, narudia, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Mstari wa 23, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazo mhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Mungu anasema sikuwatuma. Kwa nini? Wanazungumza mambo yaliyo kinyume na Mungu. Hizo zinaitwa ni ndoto zao. Ni kuongeze andiko lingine tena katika Yeremia 27, maana Yeremia ndiye aliyepambana sana na watu hawa. Yeremia alipambana sana watu hawa. Mstari wa 9 na wa 10, Yeremia 27 mstari wa 9 na wa 10 anasema, lakini katika habari zenu musisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli. Kumbe kulikuwa na watu wamejiita manabii. Mungu anawakataa kuwa sio manabii, ni manabii wa uongo, kwa sababu ni wabashiri, ni waaguzi, ni watambuzi, ni waota ndoto, ni waganga, lakini wanatumia jina la Mungu. Iko tofauti ya nabii wa Mungu na mwota ndoto na mtambuzi na mwaguzi. Mwaguzi anashughulika na mambo ya mtu binafsi, sio ya Mungu, sio ya Mungu. Mungu anashughulika na kanisa, anashughulika na taifa, anashughulika na watu wake, nchi, mpango wajue. Mungu hawezi kumuinua mtu kwa ajili ya kushughulika jambo la mtu.
Hao waliitwa waaguzi, waliitwa wabashiri, waliitwa watambuzi, wanaotambua mambo, ni waganga. Mungu bado anashughulika na kanisa lake, analihurumia kanisa lake, anataka watu wajue mpango wake, wasikae gizani. Tukikaa katika mpango wa Mungu, mambo yetu yatanyoka, maisha yetu yatanyoka. Tukikaa katika mpango wa Mungu, maisha yetu yatafanikiwa. Mungu hawezi kushughulika kufanikisha maisha yetu badala ya kufanikisha mpango wake. Na watu walidanganyika na watu wengi waliwafuata, lakini Mungu anawakataa. Ndivyo ilivyo. Hata hivyo ndivyo Mungu alivyopambana, alivyoshughulika na Ezekieli kadhalika. Ukienda Ezekieli naye alikutana na changamoto hiyo hiyo. Isaya changamoto ni hiyo hiyo. Kila nabii alikutana na changamoto hiyo hiyo ya kupambana, useme unabii na wengine waseme ndoto zao, wengine waseme uaguzi wao. Katika Ezekieli 13 mstari wa kwanza anasema, kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa, hawakupanda kwenda mahali palipo bomolewa, wala hamkuitengeneza nyumba ya Israeli, hamkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Mstari wa 6 unasema, wameona ubatili na uganga wa uongo, hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wamewatumainisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema nao. Kuna ubashiri, kuna uganga, kuna utambuzi, kuna ndoto. Hizo ni za watu. Swali linakuja, je, inakuwaje watu wanaposema jambo na ni kweli? Na ni jambo la kweli? Sawa, linakuwa ni la kweli kwa sababu ni wabashiri, ni kwa sababu ni waaguzi, kwa sababu ni waganga. Waganga wapo toka zamani. Tofautisha kati ya wabashiri na manabii. Tofautisha. Leo kanisa linapotea kwa sababu halijui tofauti ya nabii na mbashiri na mganga na mwaguzi. Uaguzi umekaa kanisani, umekaa kwa watu wa Mungu, wanatumia Biblia, wanatumia jina la Bwana, lakini wako nje ya kanuni ya Mungu ya kutoa unabii, ujumbe kwa kanisa, ujumbe kwa taifa, ujumbe wa maonyo, ujumbe wa makusudio ya Mungu. Kanisa likae katika mstari, lifanye yale ambayo Mungu anataka kufanya. Wanabashiri mafanikio ya mtu, utajiri wa mtu, faida ya mtu, na watu wanafurahi. Ni ubashiri wa kuwafurahisha watu, sio kanisa, sio kazi ya Mungu. Mungu anashughulika na kazi yake. Tunampenda Mungu pamoja na kazi yake. Amua kuwa nabii wa Mungu au nabii wa watu. Leo tuna manabii wengi ambao ni wabashiri wa watu. Watu wanauliza, sasa mbona miujiza inatendeka? Mbona watu wanaponywa? Nataka nikwambie ndugu msikilizaji, katika neno la Mungu, miujiza Hata wakati mwingine tumekosea sisi tulio watumishi. Tumehubiri, tumesema usiende kwa mganga hutapona, usiende kwa manabii wa uongo hutapona, unadanganywa. Hiyo sio kweli. Watu wanakwenda kwa waganga wanapona. Watu wanakwenda kwa manabii wa uongo wanapona. Kwa sababu gani? Kuna miujiza ya namna nyingi. Kwa shetani kuna miujiza, kwa Mungu kuna miujiza, kwa waganga kuna miujiza, kwa Mungu kuna miujiza. Mtu anakwenda kwa mganga anapona. Ukiwaambia hakuna anayepona kwa mganga unasema uongo. Watu wanapona kwa waganga. Tunachokiangalia ni hiki. Kuna nguvu mbalimbali za kuponya. Unachagua kuponywa kwa nguvu gani? Kwa nguvu ya Mungu? Unataka kuponywa kwa nguvu ya Mungu au unataka kuponywa kwa nguvu ya mganga, nguvu ya giza? Zipo nguvu za waganga zinaponya. Hata wakati wa Misri kulikuwa na nguvu za waganga na nguvu za Mungu. Kuna miujiza ya Mungu na ya waganga na ya wabashiri. Unaweza kuponywa na nguvu ya Mungu, unaweza kuponywa na nguvu ya mganga. Ukiniambia mbona watu wanapona, hilo sio tatizo. Hilo sio tatizo. Umepona kwa nguvu gani? Kwa nguvu ya Mungu au kwa nguvu ya mganga? Kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya nabii wa uongo, kwa mbashiri, kwa mwaguzi? Unataka uponyaji gani? Kwa hiyo swala la kupona, swala la miujiza lisikutishe, lisikutishe. Simama katika neno la Mungu. Umechagua nguvu gani ya kwenda nayo? Nguvu ya giza? Nguvu ya Mungu? Unataka kwenda na uponyaji wa aina gani? Unataka ujumbe wa aina gani? Leo watu wamechagua ya kwao, wamemwacha Mungu, wamechagua ya kwao. Hilo ndio neno lilivyo. Wanachagua ya kwao na wanasema mbona haya tunayaona, mbona na haya yanatokea. Hapana, hiyo isiwe sababu. Lijue neno la Mungu, hiyo isiwe sababu. Lijue neno la Mungu. Iko tofauti, iko tofauti. Mungu habadiliki katika neno lake. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Mungu anashughulika na kanisa. Mungu anashughulika na taifa. Katika Agano la Kale Mungu alishughulika na taifa la Yuda, taifa la Israeli. Hakushughulika na mtu mmoja mmoja. Leo Mungu hashughuliki na mtu mmoja, anashughulika na kanisa, bibi harusi wake. Ndilo linaloitwa taifa la Mungu, ili lipite katika njia kama alivyoongoza wana wa Israeli, aliongoze kanisa katika njia ya Mungu. Hao manabii tunawahitaji. Ushauri, ujumbe huo tunauhitaji katika kanisa, ujumbe huo. Mungu atusaidie. Kutokujua matumizi ya lugha. Je, iko sawa nabii na mbashiri? Iko sawa nabii na mwaguzi? Nimekuwa nikisikia watu wanatabiri habari za mtu, anamwambia mtu anapokwenda kumuona nabii, anamwambia ndio, najua wewe nyumbani kwako kuna hili na hili na hili, sawa? Mtu anasema ndio, ndio nabii, ndio mtumishi wa Mungu. Ulikuwa na msiba fulani amekufa. Ulikutana na watu mahali fulani, mlikaa, mlikula chakula, ndio, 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 ndio. Wale ndio waliokuwekea, walikutengenezea chakula wakakuweka asumu, pale ndipo ulipoharibiwa. Ndio, ndio, nakumbuka tulikaa. Oh, najua. Wengine nawaambia, najua hata mfukoni mwako una noti za kadhaa kadhaa kwenye mfuko wako wa kulia. Ndio, ndio, ndio nabii. Huo ni ujumbe wa Mungu au ni uaguzi? Wiki mbili tatu ulifiwa, ulikuwa na msiba, sawa sawa, ndio, ndio, ndio nabii, mtumishi wa Mungu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ulienda mahali fulani ndipo ugonjwa ulipokuanzia, ndio, ndio, ndio nabii, ni kweli kabisa, ni kweli. Je, huyo ni nabii? Huyo ni mwaguzi? Huyo ni mbashiri? Huyo ni mtambuzi? Tofautisha neno la Mungu na mambo yanayojitokeza. Yalikuweko na sasa yataendelea kuwepo. Wanaheri wanaolijua neno la Mungu na kusimama katika neno la Mungu. Mungu atusaidie wapendwa.
Kabla Yesu hajarudi atakuta watu wamechoka, wamechanganyikiwa, wameacha njia ya Bwana. Hatutaki tufike huko. Mungu badala ya kulionya kanisa, anaangalia mifuko ya watu na hela zilizomo mifukoni. Mungu anaangalia na vilio na waliofiwa na misiba, anaangalia watu walikokula na kutegeana mitego kwenye sikukuu. Anaona na marafiki wanaotembea nao, una rafiki wa namna hii namna hii, unasema ndio ndio ndio. Mungu ndio anatuma wajumbe na manabii wafanye mambo hayo. Kumbuka kuna falme mbili. Yuko mfalme Yesu, yuko mfalme wa giza. Wote wanafanya mambo yao makuu. Walio watu wa Mungu wanamjua mfalme wao, wanasimama katika mambo ya Mungu wao na kazi yake. Unayetaka mafanikio ya kwako binafsi nje ya kanisa la Mungu, endelea nayo. Chagua, hata uponyaji utaupata nje ya Mungu, hata miujiza utaipata nje ya Mungu, lakini Mungu ana njia zake kwa kanisa na kwa watoto wake. Tunaishi nyakati mbaya, nyakati za hatari. Kuna mambo mengine unazidi ufumbe macho kusema, maana inashangaza na watu wanakutazama kwa jicho baya, lakini kanisa linakwenda kupotea, linaondoka katika imani, linaondoka katika kumcha Mungu, linakwenda linaelekea. Hata watu wengine wamejipa majina ya ajabu ajabu, wamejiita majina yao ni rafiki wa Yesu, ni kiboko, sijui cha nini, sijui ni transformer, sijui ni majina ya ajabu, Simba wa Yuda, sijui hivi na hivi, na watu wanawakimbilia. Hata wanauliza, unamjua Mungu wa nani? Anakuambia anamjua Mungu wako. Mungu hawezi kumuinua mtu kwa manufaa yake, kwa kuwapendezesha watu, kwa kuwafurahisha watu. Manabii wa Agano la Kale waliwafurahisha watu. Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia Ezekieli, anamwambia Isaya, hao wamedanganywa na hao walioongozwa na hao wamepotea. Mungu hana msamaha juu ya hao, maana wameikataa kweli. Katika kitabu cha Tesalonike Biblia inasema wale walioikataa kweli wakaendelea na upotovu, itakuja wakati Mungu atawaruhusu upotovu uzidi, wapotee kabisa, ili wahukumiwe katika haki. Maana kweli ilipotokea mbele yao hawakuisikiliza, wakatamani mambo ya uongo, mambo ya kweli yanayowafurahisha nafsi zao. Mungu atusaidie. Neno la Mungu halitabadilika. Mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu litabaki pale pale. Katika lugha kujua matumizi ya neno, nikutajie tu jambo lingine. Mungu Yesu alisema hivi, kutakuja na manabii wa uongo katika kitabu cha Mathayo 7. Lakini alisemaje? Mtawatambua kwa matunda. Mtawatambua kwa matunda. Watu wamegeuza leo, wanasema tunawatambua kwa matendo. Iko tofauti ya matunda na matendo. Ukitaka kumtambua mtu kwa matendo umepotea. Ukitaka uhakika wako na uhalali wako, mtambue mtu kwa matunda. Matunda ni nini? Matunda ni tabia, ni maisha. Maisha mbele za Mungu, maisha na tabia, mwenendo ndio matunda ambayo watu wayasome katika semi zetu, maisha yetu, utakatifu wetu katika Mungu. Ndio matunda. Matendo ni nini? Matendo ni yale tunayofanya, miujiza. Mtu anaweza akafanya miujiza, anaweza kukusanya makundi, akahubiri, akatenda miujiza mingi, lakini mwenendo wake ambayo ni matunda hayapo, ila matendo yanaonekana, matunda hayapo. Watu hawaangalii matunda, wanaangalia matendo. Mungu hata kuangalia wewe kwa sababu umeona matendo. Mungu amekupa kipimo, angalia matunda. Matendo usiyafuate. Watu wana matendo, watu wanajenga majengo, watu wanafanya miujiza, watu wanakusanya maelfu ya watu. Ni matendo makubwa hayo. Ukiangalia maisha yao, mienendo yao ya